Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. Msanii na mmiliki wa lebo ya mziki ya Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize. Harmonize bwana, ni kwamba amelazimika kumwomba msamaha mkewe Sara kutokana na kutomuelewa hasa kwenye masuala ya kazi. Harmonize amesema hayo kipindi anafanya mahojiano katika moja kati ya vipindi vya televisheni nchini Tanzania, ambapo amesema kuwa mara nyingi mke wake anakuwa hamuelewi ni kwa nini hatumii muda mwingi kuwa naye, akisema kuwa ni sababu ya kazi. Harmonize alisikika akisema kwamba napenda kumshukuru Mungu na baraka zake, management yangu na wazazi wangu, lakini pia mke wangu anisamehe kwa kumsahau. Yeye ni mtu muhimu sana kwangu, alisema hayo Harmonize. Pia aliendelea kwa kusema kwamba muda mwingine amekuwa akilalamika kwa nini narudi usiku sana, nalala naamka saa 4, nimemwacha amelala na naenda kazini. Kwa hiyo ni kwamba tumepitia sana changamoto, lakini nitumie nafasi hii kumwomba msamaha. Nampenda sana mke wangu, nitafanya hivi kwa sababu nina ndoto kubwa nataka niitimize. Ameongeza hayo Harmonize. Hii bwana, tunaweza tukagusia na issue nzima ambayo ili happen kipindi fulani hivi, kama unakumbuka vizuri, kipindi Bedroom imetoka video, ni kwamba kulikuwa kuna issue nzima ya kusemekana kwamba Harmonize bwana alikuwa hajarudi nyumbani kwa takriban siku zaidi ya 3, kitu ambacho kilimkera sana mke wake, namzungumzia Sara, mpaka kulikuwa kuna tetesi kwamba Harmonize alikuwa yuko katika nyumba ya Nicole ambaye alikuwa ni video vixen wa wimbo ule wa Bedroom, na ilileta fujo kidogo na video zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Sara akiwa amechukizwa na tukio hilo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize bwana aliamua tu kuomba msamaha publicly kupitia wakati anafanya media tour kwa ajili ya kutambulisha wimbo wake mpya ambao ulikuwa unakwenda, alikuwa amefanya na mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo yake, namzungumzia Ibra, na wimbo unakwenda kwa jina la One Night Stand. So hicho ndio kitu ambacho kili happen ni kwamba Harmonize aliomba msamaha mbele ya Watanzania. Alimuomba msamaha mkewe kutokana na kwamba muda mwingi huwa spend time na mke wake, ila alikuwa ana spend zaidi kwa ajili ya kutengeneza mziki zaidi, yani alikuwa amefocus zaidi katika kazi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile ni kwamba Harmonize hivi sasa anatengeneza album yake. Harmonize ni kwamba hivi sasa hivi anaitangaza albamu yake Afro East pamoja na extended playlist, yani EP ya msanii wake Ibra inayoitwa One Step ambayo ina ngoma 5. So kwa habari zaidi kama hizi na kwa ajili ya update nyingine kibao, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha unakuwa una like, una comment na kushare. That's it. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.